Muhammadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi, hufurahi moyo wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa tumekutana tena kwenye kipindi chetu ambacho kimebeba anwani ndio maana nikampenda, ambaye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo tutapenda tuangazie ndio maana nikampenda katika sifa ambayo alikuwa nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, ambayo imekosekana katika watu wengi na hasa mtu akiwa na madaraka makubwa. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa na utu. Tusema katika lugha nyingine alikuwa na ubinadamu. Hata uwe adui, lakini hata usiwe Muislamu, lakini anabaki kwamba anajua ni binadamu. Kuna maumivu inawezekana wayapata kama anavyopata kiumbe mwingine. Anajua na wewe una roho, anataamali na wewe kwamba yeye ni mtu. Hafanyi jambo ambalo litaweza kupitiliza litoe katika ubinadamu aliokuwa nao. Na mara nyingi sana binadamu, hasa ukishakuwa na madaraka makubwa na umeudhiwa, inafikia wakati mwingine siku ukija kumpata mtu ukimtia mikononi, adhabu yake mpaka unaadhibu kama waadhibu gogo, au kama unaadhibu wataamal na yule mtu kama vile ni kiumbe ambaye hana roho. Lakini sivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa na utu, na hata hili wanalishuhudia watu katika historia alivyotaamal na watu ambao si Waislamu sallallahu alaihi wasallam. Na ndio inabaki aya Mwenyezi Mungu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukupeleka Muhammad isipokuwa ni rahma kwa viumbe wote. Na ndio maana nikampenda, nampenda kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa na utu, na ndiye alikuja kutufundisha ubinadamu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika uhibbu. Rasulullah ndiye alikuja kufundisha haki za mateka. Mtume Mwenyezi Mungu amepata mateka vita vya Badri, anawaambia masahabi, fastausu bil asra khaira, na kuhusieni kwa mateka khairi. Neno kubwa sana hili, neno ambalo lina heshima kubwa. Stausu bil asra khaira, na kuhusieni kwa mateka msiwafanyie isipokuwa khairi. Teka ni mtu ambaye ilikuwa kanyanyua upanga wake akuue wewe, Mwenyezi Mungu akakupa nguvu ukaweza kumshika na ukamteka ukamfunga kamba, akawa tahta amrik, ikawa yuko chini yako. Mtume wa Mwenyezi Mungu ataamal na mateka ambao si Waislamu, wala kipindi hicho hakuna nidhamu hiyo. Mtume wa Mwenyezi Mungu ataamal nao ni binadamu. Masahabi walipoambiwa maneno haya na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, wakafika wakawa wanakula, kuna tende na mikate. Asema sahabi kawa anakula tende, mkate anampelekea teka ale. Tende ziko nyingi, mikate ndiyo shida. Teka anaogopa kula mkate, anamwogopa bosi wake au bwana wake, anaosukuma mkate. Sahabi anachukua mkate anampelekea yeye, anakula tende. Kwa nini? Fastausu bil asra khaira, na kuhusieni kwa mateka khairi. Usiku Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalamu amelala, mateka wamefungwa kamba wakiwa wanatoa sauti. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alitoka, hakupata usingizi mpaka wanasema masahabi, sauti hizi Mtume wa Mwenyezi Mungu hatolala, tuwafungulieni, tuwapunguzie kamba kuwafunga. Wakatoka masahabi wakawafungulia kamba, kamba wakazilegeza, angalau zile sauti zisitoke, zitamfanya Mtume wa Mwenyezi Mungu akose usingizi, kiumbe mwenye utu alayhi salatu wassalam.
Na nataka niseme hawa waliofanya hivyo ni maadui zake, si Waislamu, lakini nabaki bado hawa ni binadamu alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu unaifuatia kipindi chako ambacho lianna nuhibbu, ndio nikampenda. Siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, linapitishwa janaiza la Yahudi. Janaiza la Yahudi, Mtume wa Mwenyezi Mungu asema, Mtume wa Mwenyezi Mungu wa nani? Akaambiwa ni fulani. Akahuzunika sana Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mwenyezi Mungu alihuzunika sana. Akaambiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu Yahudi, lakini mtu mwenyewe ni Yahudi huyu. Mtume akasema, alaysa huwa biinsani, kwani sio mtu? Kinachoniumiza kwamba nimemkosa mimi, kinachoniumiza huzuni zangu, nimemkosa kuingia kwenye Uislamu. Rahmatan bihi, yani kwa kumuonea huruma Mtume wa Mwenyezi Mungu yule Yahudi na utu uliompata, kwa sababu amekosa Uislamu, atakuwa ni sababu kwenda kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika uhibbuhu, na ndio maana ikawa nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, Mtume wa Mwenyezi Mungu katika sifa aliyokuwa nayo alikuwa na utu, alikuwa na ubinadamu. Na ndio maana kuna baadhi ya matukio fulani yakifanyika, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, hata kama si Muislamu, Mtume kuwa anamuuma alayhi salatu wassalam. Katika baadhi ya tukio moja la ajabu sana, siku moja wanyama wamekwenda kuchunga, wanyama kutoka kwenda kuchunga, inatokea baadhi ya mabedui wakaja wakawateka wale wanyama, wakawateka wanyama, lakini hawakuteka wanyama tu, wakachukua mpaka na wale watu ambao walikuwa na wale wanyama, wakaenda nao mbali mpaka ikaingia usiku. Kumeingia usiku, kuna binti mmoja au mwanamke mmoja akataka kukimbia usiku, akaondoka kwenda kupapasa pasa wale ngamia ambao wamefungwa. Kila akimshika ngamia anatoa sauti fulani hivi, anaona nitasikiwa mimi, anamuacha. Akaenda akamshika ngamia mwingine, anapiga makelele, anamuacha, mpaka mwisho akajamshika farasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naye pia alikuwa katika wale ambao wameibiwa. Alipomshika akanyamaza kimya. Na hapa ndo utajua kwamba hata wanyama ambao Mwenyezi Mungu amejalia alikuwa akimtumikia Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa na akili tofauti na wanyama wengine. Akasogea akamgusa kimya, akamgusa tena kimya, akaona huyu mimi nitampanda. Alipompanda kumpiga bakora, farasi akatoka mbio, na alikuwa anakimbia mbio nyingi sana, nasemekana alikuwa hashindwi na wenyewe anasema masahabi. Kakimbia mbio yule bwana kule, wakaamka wakaanza kumfukuza. Huyu mwanamke kwa ile hofu yake akaeka nadhiri, ya Rabbi, ukiniokoa mimi nitamchinja huyu mnyama, furaha na kujikurubisha kwako. Kaina mpaka ingia Madina. Alipoingia Madina, Mtume Mwenyezi Mungu akampa ile habari kwamba tumetekwa na huyu farasi ndio sababu ya kuniokoa kufika hapa, lakini watu wenyewe wako kadha, wako hivi, wako hivi, wako hivi. Wakaenda wakafuatwa, wakapatikana. Mwisho wa kisa, yule mwanamke ataka kutekeleza nadhiri yake kumchinja yule. Utu wa Mtume wa Mwenyezi Mungu umekwenda mpaka kwa wanyama. Akamwambia hivi, we mwanamke, humshukuru Mwenyezi Mungu, huyu mnyama ilikuwa ni sababu kukuokoa, alafu wamchinja. Nadhiri yako itekeleze kwa mnyama mwingine, kwanza sio wa kwako. Nadhiri yako itekeleze kwa mnyama mwingine, lakini sio mnyama ambaye amekuokoa. Hapa ndio tunaona Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, huduma iliyofanyika ndogo au hata kama ni kubwa, lakini imefanyika kwa mnyama. Pia Mtume wa Mwenyezi Mungu analikadiria, asema mnyama aliyekuokoa, alafu nadhiri yako waiweka umchinje huyu, chinja mnyama mwingine, lakini sio huyu, kwanza sio wa kwako. Allahu akbar. Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa na ubinadamu na alikuwa na utu, na ndio maana asema Aisha radhiallahu ta'ala anha, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alikuwa utu wake ilifikia mpaka Usiku anasali kukaa, baada ma hatamahu nnas, baada ya watu kumvunja vunja na kero zao na majukumu, baada an hatamahu nnas. Utu ambalo lina gharama kubwa sana, utu lina thamani kubwa sana, lakini hakuna anaweza kulifanya hivyo isipokuwa kiumbe maalum. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam ndiye ambaye ilikuwa akikesha kwa ajili ya watu. Mtume wa Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ilikuwa akipata njaa kwa ajili ya watu. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu, ambaye hadithi imekuja katika Musnad Imam Ahmad, anaonyesha utu wake kwa mtu ambaye ni mgonjwa kwa kuwa tu hakuona kinyesi. Amezoea huyu mtu akiwa mzima lazima nitaona kinyesi, mpaka mtume akitoka lazima ajiandae kuzoa. Siku inapita hakuna kitu, siku yapita hakuna kitu, yuko wapi? Ni mgonjwa. Mtume Mwenyezi Mungu anakwenda kumsalimia na mwisho anamlingania, anaingia kwenye Uislamu. Furaha yake, qala sallallahu alayhi wasallam, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi anqadhahu Allahu bi minan nar, namshukuru Allah ambaye kamuokoa kwa kupitia mimi na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utu, anayefanyiwa mabaya akasamehe, anayefanyiwa mabaya akalipiza wema, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambao ni utu wa kipekee ambao haujaonekana maeneo mbalimbali katika maisha ya watu. Ndugu zangu ambaye ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna kiumbe ambaye amekuja kufunza utu kama Rasulullah. Ndiye alikuja kufunza watu kuishi pamoja na tofauti na dini zao kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anayesema kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa ana kiu na damu za watu, huyu mtu ameamua kumtukana Rasulullah. Lakini hakuna jambo ambalo lilikuwa linamuumiza Mtume wa Mwenyezi Mungu kama umati wake mmoja wapo kufa katika itikadi ambayo si itikadi sahihi. Utu ambao ni darasa moja nzito ambalo katuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ubinadamu ndio kitu kikubwa ambacho Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam amekuja kutufunza, na tusiwe kama vile wanyama porini. Utu wake Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ndiye ambaye anakuja kutoa mafunzo ili kwamba binadamu iwe ni sababu ya kumuonea huruma mwenzake. Ndiye aliyesema kwamba man la yarhamu la yurhamu, asiyeonea huruma watu basi hatoonewa huruma na yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Man la yarhamu la yurham. Na hii inaonyesha ndio msingi mkubwa sana. Kama hautokuwa na ubinadamu, basi hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kulipa, upate watu wasitambue kwamba wewe ni binadamu, waje kuadhibu kama ulivyokuwa umewaadhibu wewe. Akhi almushahid, ukhti almushahida, wakati mwingine mtu akiwa na cheo kikubwa sana, kuna baadhi ya vitu huwa anavisahau au huwa aviweka nyuma ya mgongo wake, lakini sivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ubinadamu wake ulikuwa umefikia katika ngazi ya juu, na ndio maana walidhalika aqul walidhalika uhibbuhu, na ndio maana tumefanya kipindi, ndio maana ikawa ninampenda. Ndio maana ninampenda moja wapo kwa sababu ya ubinadamu ambao kipindi ambacho ilikuwa hakuna ubinadamu kama ilivyokuwa sasa, isipokuwa mtu ana khisla ndogo katika zile tabia nzuri, anaamba fulani ni mtu sana, fulani ana ubinadamu sana. Lakini yote hayo ni sehemu katika yale ambayo kayafunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, nikimalizia kipindi changu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaaga dunia, alikuja akawaambia masahabi, sitaki na masahabi zangu muniletee habari mbaya mbaya, inni uridu an akhruja fihim wa ana salimu sadri, ntaka nitoke kwao nife hali ya kuwa mimi moyo wangu ni msafi, sina kinyongo na yote kati yao.
Ana uridu an akhruja fihim wa ana salimu satri, nataka nitoke kwao nikiwa na moyo msafi ambao hauna kinyongo na mtu. Akhi wa ukhti, tumefikia tamati wa kipindi chetu, lakini kufikia tamati wa kipindi hichi ndiyo fursa ya kuweza kukuandalia kipindi kingine ambacho biidhnillahi taala kitakuja kuzungumzia kuonyesha sababu ya kupendwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumta ala khairi wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu kamswalia.